Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: ziara ya wakulima wafugaji kutoka Kigoma kwenda Kagera nchini Tanzania kwa ufadhili wa FAO waleta matumaini ya kuongeza kipato. Leo katika mashinani tutasalia huko huko Tanzania. Karibu. Ni Jumatatu ya mwezi Agosti mwaka 2021. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Jumatatu tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tutaelekea nchini Tanzania kufuatilia ziara ya mafunzo ya wakulima kutoka mkoani Kigoma kwenda Kagera, ziara iliyoratibiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Idadi ya waliopoteza maisha kufuatia tetemeko la ardhi la mwishoni mwa wiki nchini Haiti inaendelea kuongezeka, sasa wakiripotiwa watu zaidi ya 700 kufa wakiwemo watoto, amesema mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Henrietta Fore. Kupitia taarifa yake iliyotolewa Jumapili jioni, Bi Fore amesema maisha ya maelfu ya watu yamesambaratishwa na tetemeko hilo, huku miundombinu ya msingi kama vile shule, vituo vya afya, madaraja na miundombinu mingine muhimu kwa watoto na familia zao imeathirika vibaya. Ameongeza kuwa kimbunga Grace kinachoambatana na mvua kubwa na upepo mkali kinachotarajiwa kupita Haiti usiku wa leo kuamkia kesho Jumanne kinaweza kusababisha hali kuwa mbaya zaidi, hasa katika shughuli za uokozi na misaada. UNICEF tayari imeanza kufikisha misaada muhimu ya kibinadamu kwa waathirika wa tetemeko hilo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekutana leo katika mjadala wazi mjini New York, Marekani, kujadili kinachoendelea nchini Afghanistan. Kikao hicho kinafuatia hali kuzidi kuwa mbaya nchini humo, huku vikosi vya wanamgambo vikiripotiwa kuwasili katika mji mkuu Kabul jana Jumapili. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito akilitaka kundi la Taliban na pande zingine husika katika mzozo huo kujizuia na machafuko zaidi ili kulinda maisha ya raia na pia kuhakikisha zahma ya kibinadamu inayoendelea inaweza kushughulikiwa. Na watoto milioni 1.2 katika eneo linalokaliwa la Wapalestina wameanza kurejea shuleni. Katika taarifa iliyotolewa leo na mratibu mkazi na masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa katika eneo hilo, Lynn Hastings, huu ni wakati muhimu kwa mamilioni ya watoto hao ambao wameusubiri kwa muda mrefu. Ametoa wito kuwalinda watoto hao akisema sio tu kwamba wana haki ya kupata elimu kwa usalama, bali pia wanahitaji kulindwa chini ya sheria za kimataifa za kibinadamu. Tangu kuanza kwa mwaka 2021, jumla ya watoto 79 wa Kipalestina wameripotiwa kuuawa na wengine 1269 kujeruhiwa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, tutamsikia kijana kutoka mkoani Pwani, Tanzania, ambaye anajihusisha na shughuli za kilimo.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, na tunaelekea nchini Tanzania ambako huko Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yake likiwemo lile la chakula na kilimo FAO wanatekeleza mradi wa pamoja wa Kigoma KJP unaolenga pamoja na mambo mengine kuinua vipato vya wakazi wa mkoa huo kwa kuzingatia jukumu lake la kuhifadhi wakimbizi kutoka nchi jirani za Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Miongoni mwa miradi hii ni kilimo bora na kilimo hifadhi, ambapo wakulima wafugaji wa wilaya ya Kakonko wamefanya ziara ya mafunzo ili kuboresha stadi zao. Nini kimefanyika? Assumpta Massoi amefuatilia na kuandaa mada hii kwa kina. Kwako Assumpta.
Ni safari ya mafunzo iliyohusisha wakulima wafugaji 20 kutoka wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma kuelekea wilaya ya Muleba mkoani Kagera nchini Tanzania. Safari yao imeongozwa na maafisa ugani watatu na mshauri wa kilimo wa shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO. Mafunzo yamefadhiliwa na FAO chini ya mradi wa pamoja wa Kigoma KJP. Kutoka Kakonko walipitia wilaya ya Biharamulo na hatimaye Muleba ambako ndiyo ilikuwa hatima ya safari yao.
Siku iliyofuata mafunzo yalifanyika kinadharia na kivitendo kwa kutembelea wakulima wafugaji. Kwanza ni mkulima mfugaji Alexander ambaye ameanza ufugaji baada ya kuona mafanikio ya ufugaji unaofanywa na wanufaika wa mradi uliofadhiliwa na FAO mkoani Kagera, mradi ambao ulianza katika mfumo wa kopa mbuzi lipa mbuzi. Alexander aliwapeleka wageni kwenye banda lake la mbuzi na kuwaelezea.
Shida dume shida. Baada ya ndo nimepata hili dume. Hili dume bado limeshazalisha kwa huyu mbuzi, lakini bahati nzuri mbuzi wa hiyo mbuzi niliwauza kwa ajili ya faida. Sasa hiyo ninayowaambia watoto kwenda shule.
Kisha kwa Bindianabo ambaye ni mnufaika wa mradi wa mfuko wa jamii Tanzania TASAF, na akawaeleza kuhusu faida ya maziwa anayokamua kutoka kwa mbuzi aliyopata kupitia mradi huo.
Pika ile chupa moja ya vikombe vitano ile 5 10, yani nilonywa kasinda.
Afisa ugani wa kata Birabo na Nshamba Charles Tilusalula akafafanua zaidi faida za ufugaji wa mbuzi.
Kwa faida anauza mbuzi wa wale ambao wanao wazima watoto wale, anakunywa maziwa na anauza maziwa.
Hatimaye wakafika kwa Charles Ngaiza, mnufaika wa mradi wa FAO Kagera wa kopa mbuzi lipa mbuzi, ambako baada ya kuwaonyesha wageni shughuli za ufugaji na kilimo akatujulisha manufaa aliyoyapata.
Shirika la FAO lilinipa kwanza mbuzi mmoja. Unapata mbuzi mmoja jike, baada ya kuzaa mtoto huyo unampa mtu mwingine, unakuwa umelipa deni. Sasa hivi deni nimeshalilipa na kwa sasa ninazo mbuzi watano hapa. Faida ninazozipata hapa kwa mbuzi, tunakamua maziwa watoto wangu na mimi na mke wangu tunakula tunashiba. Tunapata mbolea tunapeleka shambani huko kwenye mashamba ya tuna mashamba ya ndizi. Mengine hela tukipata watoto wa mbuzi hao tunauza tunapata hela tunafanya mambo. Naona tulishajenga na nyumba hapa. Mwanzoni nilikuwa naishi humu. Baadaye nilipopata huo mradi na nikajiongeza ongeza na nini ndio nikajenga nyumba hii hapa. Naona migomba ninavyoiweka mbolea inayotoka kwenye mbuzi inavyofanana.
Akifurahia mafanikio ya ziara hiyo ya mafunzo, mwenyekiti wa kikundi cha wakulima wafugaji kutoka Kakonko Laurent Michael amesema.
Tumejifunza ujenzi wa banda na ulishaji wa mbuzi na ukamuaji na utunzaji wa mbuzi wa maziwa. Pamoja na hayo, tumefika na kutembelea kwenye chuo cha kilimo. Tumeona jinsi palivyo na uhusiano kati ya mifugo na kilimo cha bustani. Tumeona bustani zinavyotengenezwa kwa kutumia mbolea za asili pamoja na madawa ya asili. Kwa tumenufaika sana katika ujio wetu huu, kufika kwetu huku. Sisi tumetokea katika wilaya ya Kakonko. Tulikuwa tukifanya shughuli zetu za ufugaji kiholela bila kuelewa, lakini baada ya kufika hapa tumejifunza mambo mengi na tunatarajia kwamba tutakuwa na mabadiliko makubwa, tutakuwa na ufugaji wa kisasa kama tulivyojifunza na kuona kwa macho. Na hivyo tunatarajia kuwa na mabadiliko makubwa katika wilaya yetu kwa ajili ya ufugaji.
Naye mtaalamu wa mifugo kutoka wilaya ya Kakonko Revelian Rushehela aliongozana na wakulima wafugaji akafunguka.
Tumewaleta wajifunze kwa wafugaji wenzao, kwa sababu wanapopata mafunzo kutoka, tulianzia darasani kwanza, tumefundisha darasani, lakini wamekuja kuona kwa vitendo wenzao wanafanya nini, kitu ambacho mkulima akifundishwa na mkulima mwenzake inakuwa ni rahisi kujua kwamba kweli kile kinachofundishwa ni sahihi na ni cha kweli, kwa sababu kinafanywa na mfugaji mwenzake mdogo tu wa kawaida. Matarajio yangu ni kwamba kwa sababu tumewaleta wakulima wenyewe na wameona, wao watakwenda kufanya kama wao na watakuwa chachu kwa wafugaji wengine ambao kwanza walikuwa wanafuga huria, lakini wameona kufuga huria wanapoteza vitu vingi, wanapoteza mbolea, wanyama hawali wakashiba, hawaangalii kwa karibu, udhibiti wa magonjwa unakuwa mgumu. Kwa hiyo ni rahisi sana kudhibiti kufanya vitu hivyo kwa urahisi zaidi.
Je, wageni kutoka Kakonko wamejifunza nini Kwako Benadeta Bidebu.
Kwa kweli nimejifunza mambo mengi sana, jinsi nilivyoona mbuzi zilivyo nzuri zilitamanisha. Sasa hapa nimehamasika sana na kikundi changu, tuko wanne, tunaenda kupambana mpaka tufikie mwisho.
Naye Rita Bilton akasema
Inafurahisha na pia na sisi kutoka mkoa wa Kigoma tumefurahia na tunafikiria kwa nini tulikawia kupata fursa kama hizi. Kwa kweli FAO, Mungu awabariki na sisi kwa kutuletea njozi hizi.
kinachosubiriwa sasa ni wakulima wafugaji hao kutoka Kakonko kupokea mbuzi kutoka FAO ili watekeleze kwa vitendo yale waliojifunza kinadharia na kivitendo hapa mkoani Kagera.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa mada hiyo kwa kina, na kila laheri wakulima wafugaji katika mipango yenu. Na sasa katika mashinani tuungane na kijana kutoka Tanzania ambaye amepata vifaa kutoka kwa shirika hilo hilo la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO, na matokeo chanya sasa ni dhahiri.
Kwa majina naitwa Dickson Alex, ninaishi mkoa wa Pwani, kijiji cha Mkongo, ambacho nafanya shughuli zangu za uzalishaji wa mazao ya mboga mboga, pilipili hoho, nyanya na vitunguu maji. Vifaa ambavyo nilivipata kupitia shirika la chakula duniani FAO ndivyo vifaa ambavyo nilianza navyo. Drip irrigation system nilipata ya ekari moja, na ndiyo ambayo mimi nilianza nayo kama mtaji wangu anzia kwa kufanya shughuli zangu. Zilinirahisishia kazi hata katika umwagiliaji, lakini pia katika kuongeza productivity ya mazao ambayo nazalisha. Niliweza kwanza kuzalisha mwaka mzima, hasa kipindi cha jua, kipindi ambacho watu wengine hawawezi kuzalisha, lakini nilikuwa na uwezo wa kuzalisha kwa kutumia drip irrigation system. Kwa ekari moja naweza kupata mpaka tenga 400. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa. Niliweza kupata milioni 6.5 nakumbuka, ambako niliweza kuvuna ndani ya mwezi mmoja tu. Kwa zile milioni 6.5 ziliweza kunisaidia mimi kuongeza maeneo mengine ya uzalishaji. Tunafanya kazi na Benki ya Maendeleo ya Kilimo sasa hivi TADB, walikuta tayari tunafanya na wakaamua kutusapoti kama vijana baada ya kuona tayari kuwa tumeshaanza. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu kikubwa.
Shukran Dickson Alex kwa ujumbe huo, na kufikia hapo basi sina budi kuagana nawe hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @habarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.